ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Tukienda katika jambo la 24, qauluhum inda ikhbari ahadihim bilwafati, kauli yao wakati wanampa habari mmoja wao habari za kuhusiana na kifo, alfatihatu ala ruhi fulani, yani mtu ambapo anapokutana na mtu fulani anataka ampe habari ya kifo, yani fulani amekufa, hawezi kumwambia moja kwa moja. Bid'a hii imezushwa ya jamaa, hawezi kumwambia moja kwa moja, Sheikh, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yule amjibu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Afa ndugu yangu, tuna ndugu yetu namjua aitwa fulani, basi ametuacha kwa mkia leo. Yani hufai kumwambia hivyo, itakuwa eti ni makosa. Watakiwa unapoonana naye baada ya salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh akakujibu, watakiwa eti useme alfatihatu ala ruhi fulani, kisha baada ya hapo ndio mueleze habari za kifo. Lakini sisi jambo hili tunalifanya tofauti kidogo, eh? Sisi tunalifanya kwenye mambo yetu ya uzushi uzushi, khitma hizi tatu hizi, wamkuta shehena, maana mimi namuita shehena, wamkuta shehena pale kaitwa, kisha amekaa kashaandaliwa pale ubani udi, wamsikia wa ila hadarati Muhammad al-Mustafa al-Fatiha, watu wasikia amin, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah. Hamjayaona? Na waulizeni, hamjayaona? Huu ni uzushi ya jamaa, hakuna hata hadithi moja inayosema hivyo Sheikh. Watu wanasoma pale, wanapiga mambo yao pale, baada ya pale kuna maana watuhibuna la akla hubban jamma. Wapenzi katika imani, hapo naweza kuwafahamisha kitu. Yule maiti ambaye aliyekufa, wale waliofiliwa, sisi majirani, sheria inasema ndiyo tupike chakula tuwapelekee waliofiliwa, sio sisi ambao kwamba tunakwenda kwa waliofiliwa tukaweke kiwingu pale ya kwamba tunakaa hapa tunasubiri biriani, tunasubiri pilau. Uliona wapi wewe? Yaani wenzenu wako na huzuni, kisha alafu wanafikiria ule wingi wa watu, wanaenda pale kwa mangi, wanaenda pale sijui kwa nani, wanakwenda kukopa. Tumekuja bwana tusaidie, tumefiliwa, jua jambo hili kila mmoja humfika. Sasa nyumbani hakuna kitu, twaomba mchele kilo 50, sijui twaomba kitu fulani, twaomba. Watu wale wakimaliza kuzika mtu wao, sasa inakuwa wanakaa, wewe bwana unafanya kazi utachukua hapo 5,000, wewe unafanya kazi, yani wakalipe deni. Sisi ndio tunatakiwa tupike chakula tuwatengenezee wale watu ambao waliofiliwa, kwa sababu ndio wako na huzuni. Sisi tunajiweka milangoni twakaa pale, alafu hata ukiitwa huo ni haya, Sheikh, Sheikh tafadhal, na wasema marhaban. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema isna'u li ala Jaafar ta'ama, watengenezeeni watu wa Jaafar chakula. Kwa sababu gani? Mtume anasema watu wa Jaafar wamepatwa na jambo la kuhuzunisha. Angalia hiyo hadithi Sheikh. Wale majirani ndio watengenezee watu wa Jaafar chakula, sio sisi tu kapige mpunga kama ule. Maana watu wakishaona kumefiliwa, wengine wanafurahi, wanajua kuna free lunch. Haya, na free lunch yako. Tumeelewana vizuri? Jambo la mwisho baada alwafati, naona time zimekwenda kabisa. Jambo ambalo ni la 25, qalbu tanafisi wasajajidi wa taghtiyatu almaraya wathuriyat. Sikiliza vizuri haya maneno eh. Anasema Sheikh Albani, kugeuza nguo. Kuna nguo fulani hivi ambayo ina marembo marembo, yaani wale waliofiliwa wanatakiwa ile nguo kama wamefiliwa tu waigeuze, yaani ndani ndiyo kuwe nje na nje kuwe ndani. Na hii mikeka ya kuswalia inatakiwa igeuzwe, kule chini ndiyo kuwe juu, ndio uswalie. Angalia mambo ya ajabu ajabu shekhe yake. Kisha alafu anasema wataghtiyatul maraya wathurayat, na kufunika vioo vile vya ndani ya nyumba. Yani kama una dressing table Tuelewana vizuri eh? Au una vioo ambavyo umeviweka mwenyewe, ukijichana nywele wajiangalilia, ukijipodoa, watakiwa kama umefiliwa uvifunike vile. Sawa Sheikh. Na yale mapambo, kuna baadhi ya taa ambazo zipo kwenye baadhi ya misikiti, ni taa ambazo kwamba kubwa zina mapambo pia, watakiwa uzifunike. Sasa mambo haya yatokea wapi wapenzi katika imani? Huu ni mtihani ambao ni mzito, na ndio haya mambo ya ajabu ajabu haya yakapelekea leo mpaka mama zetu wanapofiliwa wanakwenda kuvishwa mijishuka ya ajabu ajabu. Mwanaelewa Kiswahili eh? Yaani mtu mume wake ashafariki, aletewa habari za kifo tayari, maskini kama amekaa nje habari hana, basi analetewa jishungi na jishuka, anafunikwa, pole, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, twende zetu, apelekwa ndani shekhe. Akipelekwa kule anachaguliwa nguo moja tu, ima ni jishuka jeusi au jeupe, anavishwa ndiyo nguo yake. Ha, mambo mmetoa wapi nyinyi? Kisha mtu huyu ambaye aliyefiliwa, ambaye si Kiswahili tunamuita kizuka huyu, ambaye ni mjane huyu, sawa. Baadhi ya watu wetu wanaofaa kumuoa wakija pale ndani hatakiwi kutoa sauti. Mfano mtu kuja kutoa pole, amekuja atoe pole shekhe, eti kisa unafaa kumuoa, unaingia pale ndani ukitoa salamu alaikum, yeye hatakiwi kujibu wa alaikumus salam. Eti atakiwa ajibu kwa sauti ya chini, wa alaikum salam, pole, asante, hali yako nzuri. Bado kuna vitu vya kigeni tutaviona humu, tutakimbiana, maana mpaka ahli sunna wal jamaa kuna baadhi ambavyo tunavifanya.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.